Kwa hiyo naomba basi tuende kwa haraka. Na ili tuende, naomba nianzie hapa. Katika utangulizi wangu nataka tufanye nini? Tuangalie umisheni katika historia ya kanisa. Umisheni katika historia ya nini? Ya kanisa. Mnanisikia wapendwa eh? Sawa eh? Sasa kabla hatujaingia kwenye historia ya kanisa, naomba kwanza nikuambie hivi. Kanisa la Yesu Kristo limepitia mikondo minne. Mikondo mingapi? Minne. Sawa watumishi wa Mungu. Mikondo mingapi? Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia umisheni kiulimwengu. Mikondo mingapi? Minne. Ninaposema mikondo, strands, yani matawi makuu manne yanayoambatana na historia ya kanisa. Kanisa rasmi limezinduliwa mwaka wa 30 BK. Nitaomba utanivumilia, nitataja miaka si mingi sana, lakini nitataja miaka muhimu. Na kuanzia mwaka huo Yesu alipopaa na Roho Mtakatifu akashuka siku ya Pentekoste, kanisa likaingia kazini. Kidogo huwa natofautiana na lugha ya lilizaliwa siku ya Pentekoste. Kanisa halikuzaliwa siku ya Pentekoste, sawa? Lilikuwepo tayari. Roho anakuja kulipaka mafuta kanisa. Is coming to anoint the church. Ili liingie wapi jamani? Hao washirika waliokuwepo kina Petro hawakuwa kanisa. That's right. So I beg to differ kidogo tu, lakini sio sana. Amen. Amen. Maana kuna misemo iliyozoea. Sasa kanisa limeanza kama dini moja ikiitwa Wakristo. Matendo 11:26. Likasafiri, likasafiri likiwa dini moja, likasafiri mpaka lilipofika mwaka wa 1054. Mwaka 1054. Tunakwenda pamoja eh? Ndipo mgawanyiko wa kwanza ukatokea, kukawa na kanisa la magharibi na kanisa la mashariki. Sawa jamani eh? Tuko pamoja. La magharibi, Roman Catholic Church. Ile Catholic wote wanashare. Hili kanisa linalosafiri miaka yote hii ni kanisa gani? Ni kanisa Katoliki. Naomba utofautishe kati ya Roman Catholic na kanisa Katoliki. Ni vitu viwili tofauti. Semeni amina. Wangapi wanaelewa kama ni vitu viwili tofauti? Wangapi wanaelewa? Kanisa Katoliki, neno Katoliki maana yake Universal Church. Kanisa la wote, la ulimwengu wote. Kwa hiyo tangu linapozaliwa kanisa la Yesu, amelianza kanisa Katoliki. Kanisa la ulimwengu mzima, lisilo la kabila fulani, lisilo la nchi fulani, lisilo la tabaka fulani. Ndio maana ya Catholic Church. Sawa? Sasa linapokuja kupata hii na ni hii mbili, ndipo hawa wa magharibi wakajiita kanisa Katoliki lenye makao yake makuu Rumi, Roman Catholic. Hawa wa mashariki wakajiita nao kanisa Katoliki, lakini wao ni conservative, wakajiita sisi ni Orthodox. Makao yao makuu yakawa wapi? Constantinople, pale Istanbul ya zamani, Uturuki. Ndio maana hata sasa mashariki yote ni Orthodox mpaka kina Putin. Ni kuanzia pale. Tuko pamoja jamani? Wamishonari tuko pamoja, na waita wote wamishonari, amena. Maana ndio ofisi yetu. Sasa hivi vitu na hisi ni vya muhimu kuvijua. Sasa magharibi, mashariki ikashambuliwa na imani potofu, na halafu kitu kingine kiliathiri mashariki toka huko mwanzo, haikuwa na chuo muhimu cha Biblia, ilikuwa na mobile Bible school, tofauti na huku magharibi ambako kulikuwa na vyuo vinavyoeleweka, na hasa hasa chuo cha Alexandria ndicho kilichosimamisha kanisa la Ulaya. It was a very strong school, Na walimu wake muhimu sana akiwemo St. Augustine, Mwafrika huyu, na kina Origen. Amina wapendwa. Kwa hiyo mashariki ikafa. Ikafa, naposema kufa, kupoteza nguvu, kupoteza viwango, ikavurugika kiitikadi. Magharibi ikaendelea, lakini inapoendelea hapa inaendelea, iko kwenye kipindi cha giza tayari, ipo kwenye kipindi cha nne cha giza, nitaiongea huku mbele. Ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Na uangalia umisheni katika church history, ilipofika hasa hasa mwaka 1517 ndipo Martin Luther alipotapasua ule waraka mkuu ulioua watu kwa miaka kama 1000, waraka mbaya kabisa wa kiongozi wa kanisa, akauchana hadharani pale kwenye cathedral na akabandika mambo 95 akihitaji kanisa litengenezwe. Akaingia kwenye mapambano kwa miaka 12. 1529 ndipo sasa mkondo wa tatu ukazaliwa, Protestant. Tuko pamoja jamani, eh? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa mkondo huu unapoingia, umeingia na matengenezo. Tutaona kwenye vipindi 7. Maana mkondo huu, matengenezo haya ndiyo yamekuja kuzaa kipindi kikali sana cha wamishonari kinachoanza karne ya 17 mwanzoni mpaka kuja kumalizikia karne ya 20 mwanzoni. Takiangalia pale. Sasa ikaendelea Protestant, na unaelewa wa Protestant ni akina nani eh? Wa Evangelical wote. Martin Luther alipofanya matengenezo kule, Mfalme Henry naye akafanya, yeye hakufanya matengenezo, alilikata kanisa. Unaelewa eh? Akalikata kanisa mwaka 1556, akalikata kutoka kanisa la magharibi, akasema mimi hili nitaliita kanisa la Uingereza, Kiingereza Anglo Church, Kiswahili chake Anglikana. Hii ni church history. Tunakwenda pamoja eh? Tunakwenda pamoja. Iko haja ya kuwa na uelewa mkubwa kama tunataka tufanye umisheni utakaotufikisha mahali panapotakiwa. Mkondo huu wa Protestantism ukaendelea, ukaendelea, ukaendelea. Inapofika mwaka 1900 kamili ukawa umekufa kabisa nao, kufa kabisa. Ndipo Mungu akashuka pale Galena sasa kumtumia Charles Fox Palmer na shule kake kadogo ka watu kama 45, unaelewa eh? Alipokuwa anafundisha kitabu cha Matendo ya Mitume akawapa kazi ya nyumbani, someni kitabu cha Matendo muone ishara ya kujazwa ni nini na mambo gani yalitokea. Kaenda safari siku 3, aliporudi wakatoa taarifa kwamba tumeona katika kitabu kizima cha Matendo ya Mitume kila walipojazwa walinena kwa lugha, lakini madhihirisho ya nguvu za Mungu yalienda nao kila walipokwenda. Madhihirisho ya nguvu za Mungu ambayo ndio zana ya missionary. Sema amina. Sema amina. Missionary ukienda kibudu kibudu bila kuthibitisha hilo neno unalolisema, hakuna, huna soko. You have no market. Mnafahamu wachache, wengine hawafahamu. Akanogewa huyu mtu, wakasema ngoja tuombe tuone Mungu atafanya nini. Kipindi cha sita, hii according to my version sasa, 1648 hadi 1900 kamili.
1648 hadi 1900 kamili. Amen. Hiki ni kipindi cha harakati, uamsho na wamishonari. Harakati, uamsho na wamishonari. Different movements zilitengeneza zingine mbaya, zingine nzuri. Revivalist wako hapa wakali sana kama kina Wesley, wakali kupindukia wako hapa na wengine wengi. Wa missionary hapo ndio kipindi hicho, kina Dr. David Livingstone, kuna John Krapf mpaka 1440 akaandika tafsiri ya kwanza ya Kiswahili John Krapf. Kipindi cha saba, 1900 kamili mpaka sasa, mpaka sasa hivi tunapoongea. Toka uamsho wa Azusa mpaka sasa, mpaka sasa, mpaka sasa. Amena, amena. Sasa tuangalie kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza, wapendwa, ndicho kinachoongoza kwenye nguvu ya umisheni. Kwanza kanisa lilikuwa dogo, yani dunia nzima haijafikiwa, yani inaanza kanisa liko moja duniani, liko moja pale Yerusalemu tu. Yesu ameacha kanisa moja. Kulikuwa na congregation ngapi? Notable congregations. Yesu anapopaa pale, yani Yerusalemu pale, umeelewa? Kwa hiyo dunia nzima haijafikiwa. Jamani, mnanisikia? Dunia nzima haijafikiwa. Akaacha hawa wanaume wako pale, sema amina. Lakini asante kwa Yesu, kwa kuwa hii ni mission ya Mungu. Siku ile ya Pentekoste alipomwagika Roho, kuna watu hapa wakatawanyika, wengine wakaenda Rumi huko, walisaidia sana kuanzisha kanisa la Rumi. Unaelewa kanisa la Rumi hajalianza Mtume Paulo, eh? Wengine wakaenda sehemu kadha wa kadha, lakini hebu twende na hawa. Umisheni ulikuwaje hapa? Ulikuwa na nguvu sana. Wa kwanza kufanya umisheni huyu mwanaume, si tunamuelewa eh? Ni nani? Nani wa kwanza kufanya umisheni? Nani? Eh? Eh? Nani? Nani wa kwanza? Eh? Wengine anasema Paulo, wangapi anasema Paulo? Wangapi anasema Filipo? Jabari sura ya kwanza mpaka ya 12. Kiongozi mkuu ni nani? Petro. Petro amekaa na lile kanisa kama mchungaji kwa muda. Yakobo anapokuwa amekaa vizuri, alikabidhi kanisa kwa nani? Kwa Yakobo. Na Yakobo alipokuja kufa akakabidhi kwa nani? Kwa mdogo wake Simeoni. Petro akahusika zaidi na umisheni. Unamkuta anazunguka yuko Yafa, unamkuta anazunguka yuko Kaisaria, unamkuta anazunguka hapa na pale. Petro alianza kuvinjari mwanaume akichapa kazi, sema amina. Kuna kaumisheni kakali sana Petro amekafanya hapo, japo watu hawakaangalii, kakali sana akafanya huyu mwanaume, sema amina. Hasa ukisoma sura ile ya 9 na ya 10 utaona jinsi ilivyofanyika. Lakini tuna kijana mmoja naye mzuri. Nani huyu? Filipo, mmoja wa wale mashemasi, akaingia Samaria, akaipiga Samaria. Kijana mmoja akaipindua Samaria. Ananitia wivu mimi, kijiji changu nina miaka mingapi? Kijiji chako una miaka mingapi? Hata hicho kijiji hujawahi kukipindua. Hebu nataka upate wivu leo.
Jamaa limeingia pale tena kipindi kile cha giza nene, tena kwa watu ambao wamekataliwa ni Wasamaria wasiohesabika kuwa wa maana. Kwa hiyo kisaikolojia na social ni watu waliotengwa, sio watu wepesi sana kuwapa imani inayotoka kwa adui zao. It's not easy, lakini akaingia akapenya mpaka Samaria ikabadilika, ikageuka. Naona uone wivu leo. Kijiji chako umekigeuza lini? Inawezekana miaka 20 hapo kwenye kijiji chako bado wanabandika mabango ya waganga wa kienyeji nyuma ya kanisa lako. Let me be very frank. Kama vijiji vyetu vimetushinda hivi, unafikiri kwenda Ureno ni kazi rapi? Yaani we nye si waharibu na watengeneza. Hebu tuelewane. Sema amina. Sema amina. Kuna kitu kimetokea watumishi wa Mungu kinanishtua sana. Unamkuta mchungaji analalamika, anasema, baba mchungaji, nasema naam, naona kanisani kwangu kuna agent. Hilo jambo lipo halipo? Baba lipo jigi baba. Yaani mchungaji analalamika kanisani kwake kuna nani? Agent. Si hata ameshindwa kazi huyu jamaa, maana yake amenyoosha mikono, ametekwa mateka, amebaki kusubiri ugali tu pale, kazi ilishaisha. Hivi inzi anaweza kaingia kwenye kijinga cha moto? Jamani, amina. Watatu sasa anayekuja kufanya umisheni hapo tuachukue. Tunaanza, tumemchukua Petro, tumemchukua Filipo. Sasa watatu ni nani? Mwanaume mwenyewe Paulo. Anatengwa na Mungu. Jitu hili, jitu hili, jitu hili, jitu hili, jitu hili, na vijana wake wadogo wadogo. Jamani, tuangalie kule nyuma. Alikuwa na magari mangapi Paulo? Alikuwa na baisikeli ngapi? Kulikuwa na Boeing, Airbus. Kulikuwa na meli baharini, majahazi. Tujilinganishe huko, halafu tuone uwezo tulionao ni mkubwa sana sisi. Kama wale walikuwa na hali hizo wakafanya kazi kubwa kiasi hicho, kwa sisi rasilimali tulizonazo, uwezo tulionao, magari tulionao, makanisa tulionao. Kulikuwa na anapotoka kabisa, kulikuwa na makanisa mangapi yanayojaribu kumsupport? Kakanisa kamoja ka Antiokia. Hamna kanisa jingine. Sisi tuna taifa, tuna jimbo, tuna section, tuna kanda, yaani yote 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 yote, jamaa na kanisa kamoja. Tuna sadaka mpaka za mwezi, tuna na ahadi za imani. Mwenzetu hana ahadi ya imani hata moja. Anasubiri Mungu atakaosema nao kwa kudra Mwenyezi Mungu. Anasubiri kudra. Nini sababu ya kushindwa kwa umisheni kanisa? Tukitazama nyuma, jamaa kaanza. Hebu soma, hebu soma, hebu soma, hebu soma. Mmoja nisaidie kusoma, viongozi wangu wowote tu. Matendo 13 mstari wa kwanza. Uone walivyoagwa, uone walivyoagwa.
Uone walivyoagwa. Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Uone namna wanavyoagwa.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeon aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada,
Hao walikuwa na kufunga.
Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Waende zao, sio waende. Hiyo zao ishike sana. Mtu anasema nenda zako, maana yake nini? Anahusika na wewe. Wakawaacha waende zao, yatakao wapata huko wao na Mungu wao. Hivyo ndivyo wanaagwa. Hivi wewe kanisani au mwangalizi wako ndio umekwenda kumwaga na nataka kwenda kufungua kanisa, piga makoti. Haya, baada ya amina, nenda zako bwana. Huyo mwangalizi si utamsema wiki nzima? Mwaka mzima, yani ananitupa kabisa. Wakawaacha waende zao. Wamewapa meli, wamewapa cha kusafiria, wamewapa nini? Barnaba na Paulo, wakawaacha waende zao. Tunatakiwa kwenda zetu. Nakwambia leo ukitoka hapa, kaende zako, kaende zako, kaende zako, kaende zako. Nendeni zenu. Nenda zako mzee Kagube, zako. Walichofanya pale, tunaona hata wamefanya changizo pale. Wakapiga magoti, wakawaombea, kisha wakawaacha waende zao. Napenda ile kitu mimi. Nataka tukae kwenye misingi. Tunadai mambo mengine ambayo sio misingi. Mengine yatakuja menyewe kadiri Bwana anavyoona, lakini msingi ni kwenda zako. Msingi ni kwenda zako. Nenda zako. Nendeni zenu. Nendeni zenu. Nendeni zenu. Nendeni zenu. Nendeni zenu. Nendeni zenu. Bila kwenda zako hutoki. Hutoki. Ni sawa na send off. Jua watu hawaitafsiri send off. Mwanamke binti ile send off. Sisi tunaisema Kiswahili send off. Sio send off, ni send off. Ile off ya O, ya F hizi maana yake ni kutoa na kutupa nje ya mipaka huko, atajijua mwenyewe. Kwa hiyo, na hii hapa kwa missionary lazima wakusend off. Wanakusend off. Atabaki mmoja aliyesema wakisha kusend off, yeye amesema nitakuwa pamoja na wewe huko uliko, sio hapa. Huwa anakuwepo ukiwa kule, anakuwa pamoja na wewe kule. Kubali kwenda zako, utamkuta kule. Hapa ukimsubiri hapa utamwona mpaka utafariki. Anaonekana kule.
Kama Shadraka, Meshaki na Abednego wangeungoja muujiza wa Yesu nje ya tanuru, wangetandikwa na wangekatwa vichwa. Ni kuingia ndani ya tanuru, katikati ya moto ndipo mtu wa nne yupo. Katikati ya huduma ndipo mtu wa nne yupo. Katikati ya mapambano ndipo mtu wa nne upo. Wakati wanakutafuta wakukate kichwa ndipo mtu wa nne yupo. Wakati umekosa pa kulala ndipo mtu wa nne yupo. Wakati vyakula vipo, yani huko nyumbani wamekusahau, sijui wapi, hata wajui uko wapi, ndipo mtu wa nne yupo. Ni lazima tufike kwenye ukweli huo wa kwenda zetu. Hii mipango mingine tunakutegemeza na nini? Usihesabu ndio msingi. Nakwambia iwe ni ziada we unayeitwa. Ukifanya ndio kanuni, ulishafariki kabla ya kuzaliwa. Ho. Nenda zako, nenda zako. Tena. Yani pale mimi pananifurahisha. Kabla ya nenda zako wakasemaje? Wakawaacha. Msilisahau hilo. Wakafanya nini? Wakawaacha. Malaika alipoamua hivi, kila mmoja aliondoka na shughuli zake. Kwa hiyo wenyewe wataendelea. Wakaanza kuangalia sasa nani awe mchungaji hapa, maana hao jamaa wameondoka. Maana ni mchungaji na msaidizi wake wote wameondoka. Barnaba ndio senior, Paulo ndio bado disciple wake. Yaani mchungaji kiongozi na msaidizi wake ndio wameondoka. Sasa wao wakabaki wanaangalia nani sasa aendelee na shughuli hapa. Wamewaacha. Wapi wataanzia watajua wao. Watapitia njia gani watajua wao. Nawaambia bila kuanzia hapa kujifunza wenzetu walipokwenda hatufiki. Mtalaumiana, mtalaumu wakurugenzi, mtalaumu askofu, baba askofu vipi? Tutafutie msaada sasa huko. Sasa nikwambie katika jambo hii ni idea yangu, ni wazo langu. Sio kanuni. Naomba ni apologize kwanza, ni wazo langu. Mimi nilikataa hela Mozambiki ya mtu mmoja mzuri sana, alikuwa na hela nyingi kutoka Brazil. Tumekutana Tete, akanipenda sana. Akasema nataka nikupe hela za kufanyia umisheni Mozambiki. Nikazikataa. Nikamwambia hivi, kama nikupateni tuwe wabia kwa namna fulani nitakubali, lakini unanipa, maana yako unanituma wewe. Sitakuwa nafanya mimi umisheni sasa na watu wangu, ila nitakuwa nafanya kazi ya mtu kutoka Brazil. Sichukui. Ukitaka kunisapoti kweli, njoo Tanzania toa. Hapa nitakula hela ya watu wa majumba sita. Hapa nitasafirishwa na watu wa majumba sita. Kila kitu. Nimemuomba Mungu apitishie kwao. Ukweli haupingani. Kama ningepokea zile hela, nani angebarikiwa? Mimi na watu wangu ningebarikiwa? Nani angebarikiwa? Ningemuombea nani mimi? Niombee watu wangu ambao hawajatoa? Lazima niombee nani? Ninapoombea hiyo pesa, ningeombea wa majumba sita? Ningembariki nani? Sasa nikasema huu mchezo siutaki. Sio mzuri. Sasa ndio maana nikasema mnielewe vizuri. Ila ubia sawa. Lakini kwamba mimi na watu wangu hatuwezi. Kwa hiyo wewe tupe hela sisi tuende. Ukorokoroni wa namna hiyo mimi sifanyi. Lakini nilijifunza, listen to me. Listen to me. Nilijifunza mwaka 97. Walikuja watu kutoka Romania. Romania baada ya kutoka kwenye communist. Wakaja Dar es Salaam pale. Wakauliza uliza kwa uongozi miaka ile. Wakasema sisi ndio tumetoka kule. Tunatafuta mahali pa kuwekeza kwa ajili ya Bwana.
Ni wapi kazi mpya tunaweza kuwekeza ambayo tuna hakika tutabarikiwa? Kiongozi wangu wakati ule akawa mwema sana. Akamwambia hapa Dar es Salaam nina mzee wangu Magembe pale, majumba 6. Wakaja bwana watano. Nilipowaona nikasema haleluya, Yesu kaniona. Lakini wakatukuta tuko kwenye ujenzi wa lile kanisa la kwanza. Kwa hiyo kuna wengine wamepanda juu ya paa, nisikiliza. Kuna wengine wanapiga msasa vitu fulani, yani wote walikuwa busy washirika. Wakanieleza kwa nini wamekuja, nikasema Mungu awabariki sana, mmefika ndio penyewe. Tukaenda ofisini. No, kabla hatujaenda ofisini wakaniuliza swali, hawa watu unawalipa shilingi ngapi? Maana wanataka wafanyie, wasaidie kulipa. Nikasema silipi chochote. Ni watu gani? Washirika. Wale wanaopiga msasa kule unalipa? Silipi. Wakakuta watu wote pale wanafanya kazi ya Bwana. Wakaniambia hivi, hapa sio mahali sahihi pa kuwekeza, ninyi mna akili. Nakupa live sasa. Nakupa live mimi. Wakasema ninyi hapa sisi tukiwekeza hatupati hapa. Kwa hiyo baba mchungaji, tunaomba tuchangie tu kama washirika. Wakachangia mifuko 5 ya simenti, wakaondoka wanatafuta mahali ambapo jamaa wamelala. Hiyo ni live. Hiyo ni live imenipata. Ni live imenipata. Wakaondoka na walikwenda kuwekeza mahali na pajua, na kweli palikuwa. Sasa nikasema kumbe nikapata kuna namna fulani ya kuelewa mahali ambapo watu bado wako usingizi wa pono, ili baraka wasigawane. I was shocked. Lakini nilijifunza somo. Waliondoka ndugu, hawakunipa, wakachangia mifuko 5. Wewe mzee. Nikashangilia nikasema asante Yesu. Ndipo nikasema sasa Bwana, naomba pitishia kwa watu wangu, pitishia kwa watu wangu. Kwa hiyo kazi namba 1 nilio nayo ni kuwabariki watu wangu, ni kuwabariki. Nawaambia na wabariki, alafu ninyi mnafanya kazi. Na wabariki watu wangu, na wabariki wewe, na wabariki, haleluya, na wabariki, haleluya, na wabariki, haleluya. Ondoka hapa na nguvu mpya, ukawabariki watu wako, hao hao wanaolima nyanya, hao hao wanaofuga vikuku, hao hao wanaokaanga mandazi. Ukiwabariki watabarikiwa na watafanya mambo makubwa. Haihitaji kuwa na maprofesa kufanya umisheni. Unahitaji kuwa na watu wenye mzigo. Kwa hicho kidogo walicho nacho wakafanya kwa uaminifu. Tuseme amina. Walioachwa waende zao, unaona walifanya nini? Wakavuka bahari kuu. Kijana kamoja akasema na mimi naenda. Mambo ya kuondoka kabla hujafa ni tatizo. Ka Yohana Marko. Wakavuka kale kabahari tena hapo Pafo tu. Vuka ng'ambo ya kwanza, kufika ya pili kakasema la, msukosuko wa kwanza kule bahari ni ndefu zaidi. Kakapiga kona kakarudi. Alikachukua kiujomba ujomba Barnaba, lakini baadaye kalitengenezeka. Wakaingia Derbe, Perge mpaka Antiokia Pisidia, sura ya 13 na 14, wakaipiga Asia ndogo. Wanaume wawili wakachakaza Asia ndogo yote. Wanaume hawa wawili, si kwa miaka 10, ni kama mwaka na kitu tu pale, sio miaka 10 jamani. Wanapiga eneo la nchi, eneo la nchi. Wakarudi wakatoa taarifa, wakajikusanya tena. Walipotaka kuondoka, shauku ya Barnaba ulielewa, alikuwa ni mwenye kulea. Wakakubali kutokukubaliana. Barnaba akaenda naye na Yohana Marko, Paulo akamchukua Silwano au Cyrus. Wakaingia safari ya kilomita zisizopungua 3000 toka huku mpaka Korinto, ni ndefu. Wakaingia, walianza kuelekea Misia. Roho wa Bwana akageuza mwelekeo wao.
Sikiliza, katika misheni tunaona wanakwenda Bennett na Roho Mtakatifu ndio anayeongoza nyayo zao, ndio anayeongoza matukio, ndio anayeongoza wapite wapi, ndio anayeongoza waende wapi. Roho Mtakatifu katika mission lazima tuende naye bega kwa bega, bega kwa bega, bega kwa bega. Sema amina. Tuko pazuri. Hii safari ndio iliyokuwa komesha. Ndio maana ilibidi waende zao. Bila kukubali kwenda zako utapiga kelele. Wanaingia tu Filipi, wakaanza shughuli. Wanaianzia wapi? Kisimani, mahali watu wanakusanyika, wanawake wanachota chota maji, wanaanza kushuhudia. Wanaanza kushuhudia. Wana pa kulala? Walikuwa na pa kulala? Sisi tunataka kwanza uhakika pa kulala patakuwa wapi. Tuna shida sisi. Jamani, hayo sio mabaya, lakini isiwe ndio kigezo. Understand me you people. Wakaingia wanaume, haleluya. Tayari Lydia akaokoka. Alipookoka tayari akatoa eneo. Haleluya. Yaani injili nzuri Bwana. Mtaji wa missionary ni wenye dhambi, wakisha kuwepo kila kitu kipo, nyumba zitapatikana, kila kitu kitapatikana huko, maana Bwana atakutangulia, vitapatikana. Sema amina. Mwanaume akapiga pale, unaelewa kilichotokea? Amina. Wakakamatwa kwa ajili ya kale kabinti kapepo mchafu kanapiga kelele, wakawekwa ndani, wameachwa ende zao. Usiku wa manane walioenda zao wanafanyaje? Anaimba nyimbo za kumsifu Bwana. Bali ukishaenda zako Bwana, hamna kitu cha kukusumbua. Chapa viboko, wachape, watupe chini, wagaragaze. Yaani hutoki kwenye mission, upo tu, haleluya. Wala hutaangalia kitu. Wanapiga mwimbo saa 8 usiku. Ye, Bwana akashuka akalitikisa gereza, likatikiswa, akaokoka mkuu wa gereza. Nguvu ya Bwana inatembea. Sema amina. Wote tunaelewa. Toka hapo akaenda Paronia, Amphipolis, wakateremka Tesalonike. Jeuri kubwa Tesalonike, mnaielewa. Alikaa wiki 3 tu, Paulo hajawahi kurudi tena, akaelekea Beroya. Baadaye taarifa zinakuja, unaelewa zikoje, akamtuma Timotheo. Wakazunguka baada ya kuipiga Korintho na Athene, wakarudi tena, wakajiandaa tena safari ya tatu. Sura ya 8 mstari wa 23 mpaka ya 20. Hii ilikuwa ndefu. Wanauingia mji ulioshindikana. Aliweka akiba mji wa Efeso kwa ajili ya lile jumba lile, kwa ajili ya lile hekalu ambalo lilikuwa ni moja ya maajabu 7 katika ulimwengu wa kale. Ili hekalu la Artemi ambalo lilikuwa lina operate kama benki. Akalingia pale mwanaume akalipiga. Katika huduma ngumu alifanya Paulo ni pale Efeso. Miaka mingapi? Miwili mfululizo. Anashona mahema kulipia ukumbi wa Tirano, amekodisha mwenyewe, anashona mahema alipia ukumbi, huku anachapa kazi. Ratiba yake ilikuwa ngumu, kuanzia asubuhi mpaka saa 4 alikuwa anasalimia waliookoka, saa 4 mpaka saa 10, 6 hours every day anasimama kufundisha non stop kwa miaka miwili. Naomba uisikilize ratiba. Asubuhi mpaka saa 4 anaangalia waliookoka na kuwatia moyo. Saa 4 mpaka saa 10 amesimama anafundisha 6 hours. Saa 10 na kuendelea anashona mahema na kupumzika. Ratiba hiyo kwa miaka